Tuliona mechi ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Ni kama Ruvu kawa mteja mbele ya Simba.
Huwezi kusema moja kwa moja kwamba Ruvu Shooting amekuwa mteja dhidi ya Simba kwa sababu Ruvu pia na rekodi nzuri tu dhidi ya Simba, ukiachilia mbali kwamba ni timu ambayo imewahi kufunga goli 7, imewahi kufunga goli 8, lakini tutakumbuka hapa season ya msimu uliopita ambako Simba alianza kwa kusuasua, alikwenda kucheza Sumbawanga dhidi ya Tanzania Prisons, Simba akafungwa kule. Mechi iliyofuata akaja kucheza Benjamin Mkapa Stadium dhidi ya Ruvu Shooting, Simba akafungwa pia kwa mara ya pili. Kwa hiyo kwenye season mbili tu za hivi karibuni tayari unaiona picha ya Ruvu Shooting wakimfunga Simba. Kwa hiyo sidhani kama ni sawa kusema kwamba Ruvu Shooting wamekuwa wateja dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Katika mbio za ubingwa Simba ni kama wamekubali kumwachia Young Africans kwenda kuchukua mbio za ubingwa. Unahisi mechi ya leo dhidi ya Prison inaweza ikawarudisha Simba kwenye ubingwa kama endapo Yanga akifungwa ama kutoa sare?
Kwanza sidhani kama Simba wameamua kuruhusu Young Africans aende kutoa ubingwa msimu huu. Simba amezidiwa. Simba amezidiwa kwenye kila kitu na Young Africans, and that's why haitoshangaza kuona Yanga wakienda all the way na kuweza kushinda ubingwa huu. Yanga wamekuwa bora zaidi, wote tutakubaliana kwamba unapokuwa na timu ambayo inakaa mwaka mzima pasipo kupoteza mechi yoyote ile ya Premier League haiwezi kutokea kwa bahati mbaya. Inatokea kwa sababu umekuwa kwenye kiwango bora. Unapokuwa na timu ambayo ndio imefunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote kwenye Premier League, unapaswa kuwapa credit kwamba hawa watu wamekuwa very strong offensively, wamefanya usajili mzuri wa wachezaji ambao wameweza kuwawezesha kuweza kufunga mabao mengi kuliko timu nyingine yoyote. Ukitazama unapokuwa na timu ambayo yenyewe ndio imeconcede magoli machache, imeruhusu nyavu zake kuguswa mara chache zaidi kuliko timu nyingine yoyote, unapata ishara kwamba hawa watu wako bora sana kwa namna ambavyo wanajilinda. Kina Bakari Nondo Mwamnyeto ni aina ya wachezaji ambao hawazungumzi kwa makubwa, labda ni kwa sababu wao hawatetemi wakiwa kwenye idara ya ulinzi, lakini kila tackling ambao wanafanya Bakari Nondo Mwamnyeto angekuwa anatetema, kila interception ambazo anazifanya Bakari Nondo Mwamnyeto angekuwa anatetema, kila clearance ambazo anazifanya Bakari Nondo Mwamnyeto angekuwa anatetema, pengine ndio angekuwa mchezaji ambaye ametetema zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote kwenye ligi yetu this time. Ukijaribu kutazama kuna kazi pia nzuri inafanywa na Kibwana Shomari. Ni kijana mdogo ambaye anatumika kama mlinzi wa pembeni kushoto, wakati kiasili yeye ni mchezaji wa pembeni kulia. Si wachezaji wengi duniani wanaweza wakakupa hiyo option ya mtu ambaye ni beki mzuri wa kulia ukamfanya kuwa beki mzuri wa pembeni kushoto, at the same time mguu wake wa kazi ni mguu wa kulia. Si kitu cha kawaida. Anafanya kazi nzuri sana, bado ni kijana ambaye anaendelea kukua, anapata experience na anapata pia faida ya kucheza na wachezaji ambao tayari wamesha prove uwezo wao kwenye club level, wamekwenda kwenye national team na pia wameprove kama kina Juma Shabani ambao wako pale ndani ya Young Africans. Kwa hiyo hawa wote wanachangia kumfanya aweze kukua. Kwa hiyo sio issue ya Simba kukubali kuwaachia Yanga, hawajawaachia. Simba wameshindwa na Young Africans wamekuwa bora zaidi. Wamefika pale kwa sababu ya ubora wao, si kwa sababu Simba imewaruhusu.
Kukosekana kwa Chama ndo kumechangia kwa namna moja ama nyingine Simba kuyumba yumba.
Chama yupo, amekosekana wapi? Wakati Simba imeanza ligi ya msimu huu, maswali yalikuwa ni mengi kwamba pengine Simba inasuasua ni kwa sababu ya kukosekana kwa Clatous Chota Chama. Chama amerejea, bado Simba ina rukaruka tu. Ukijaribu kutazama, wamekuwa na wakati mzuri sana kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting kuweza kupata ushindi wa mabao 4-1, lakini ukijaribu kutazama karibu mechi tatu za hapo nyuma kidogo utaiona ni Simba ambayo ilikuwa na struggle sana. Mechi dhidi ya Namungo, Simba wanaonekana walitabika sana kuweza kupata ile sare. Mechi yao dhidi ya Polisi Tanzania tuliona Simba wakitabika kuweza kuipata ile sare. Ukirudi nyuma kwenye ushindi dhidi ya Coastal Union ni ushindi yes, lakini Simba alitabika pia kwenye kupata huo ushindi. Kwa hiyo unaiona ni Simba ambayo kila timu ambayo wanakutana nayo this time ni kama wanacheza dhidi ya Ahly. Yaani ni Simba ambayo kila mechi ambayo wanakutana nayo unaweza ukafikiri hawa watu wanacheza na maybe Esperance, unanielewa, kwa timu ambazo ziko hapa nyumbani. Huko nyuma kabisa ukirudi ndio utakuta kwenye trend ile ile wanafungwa na Mbeya City, wanaenda mechi ya pili wana draw na Mtibwa Sugar, wanaenda kufungwa na Kagera Sugar bila kufunga goli hata moja. Kwa hiyo ni Simba ambayo kwao this time ni kama kila mechi wanacheza Champions League ya Afrika wakati wanacheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Hawajawa na wakati mzuri. Sehemu kubwa ya senior players wao, wachezaji ambao Wamekuwa very potential, hawakuwa na wakati mzuri sana msimu huu sana, wamefanikiwa sana. Kuna namna ambavyo wakati mwingine unajikuta tu kwamba hauna cha kupigania sana kwenye michuano yako, na ndio maana pamoja na kuwa Simba imekuwa ikisuasua hapa ndani msimu huu, lakini utaona kulikuwa kuna fighting spirit kubwa sana kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kuliko mechi za hapa ndani ambazo Simba alikuwa anazicheza, kwa sababu ni Simba huyo huyo anatoka kucheza na Gendarmerie, anamfunga hapa nyumbani, ukimpeleka dhidi ya Coastal Union Simba anasuasua. Ni Simba huyo huyo ambaye anampiga ASEC hapa nyumbani, lakini Simba huyo huyo ukimpeleka kwa Tanzania Prisons Simba anasuasua. Kwa hiyo nadhani kuna ile haja kuna ile hali ya kufanikiwa kupata karibu kila kitu hapa ndani imeua morali ya wachezaji hapa ndani, na utaona namna ambavyo walikuwa wanapambana kwenda nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu ile ndiyo kiu karibu ya kila mchezaji ambaye si mgeni pale Simba, kwa sababu hayo ndio mafanikio makubwa zaidi ambayo zaidi ya 80% ya wachezaji wa sasa wa Simba ndani walishamaliza karibu kila kitu, lakini huko nje walikuwa kama wana deni. So ilikuwa ni msimu mgumu kidogo kwao, lakini wata bounce back, kwa sababu hii sio mara ya kwanza Simba kuweza kuingia kwenye mazingira haya na baadaye akaweza kurejea na kuweza kufanya vizuri.
Licha ya kushinda jana magoli 4, story ilikuwa ni Captain John Raphael Bocco amefunga. Mwanzo kulikuwa na maneno mengi, mzee aondoke au awapishe vijana. Jana amefunga na story imebadilika, watu wengi wamemsifia. Ni goli zuri. Comment yako ni nini juu ya kiwango cha Bocco na dhidi kufunga dhidi ya Ruvu Shooting?
Mchezaji kama John Bocco kwa wenzetu huwa wanafananishwa kidogo na mchezaji kama Cristiano Ronaldo. Ronaldo amerejea Manchester United. United hawajawa na wakati mzuri. Ronaldo mwenyewe kwa watu ambao tunamfuatilia kwa season 15 zilizopita, of course ndio possibly their best performer this season, lakini sio Ronaldo yule wa miaka 10 iliyopita. Kuna shughuli ambazo hazifanyi kwa sasa, lakini wachezaji wakubwa wote top top players duniani huwa hawaanguki mara moja. Huwa kama ambavyo walipanda. Yaani Ronaldo hakuzaliwa tu amekuwa na uwezo wa kufunga magoli 50 kwa season. Namba zilienda zinaongezeka taratibu, mwisho akaenda juu na akamaintain kwa muda mrefu sana. John Bocco ndiye mchezaji aliyefunga magoli mengi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa records zilizopo kuliko mchezaji mwingine yoyote tangu takwimu zimeanza kuwekwa za ligi ya kwetu. Ndiye top scorer pia wa msimu uliopita. Ndiye mchezaji bora pia wa Ligi Kuu Tanzania Bara wa msimu uliopita. Huko nyuma alishashinda viatu pia vya ufungaji bora. John Bocco ndio our best striker katika season 10 za hivi karibuni aliyecheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Top striker John Bocco katika wachezaji wote wa Kitanzania ambao wamecheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezaji wa mtindo huu huwa haanguki mara moja, ataenda anapungua ubora. Na kwa bahati mbaya amekuwa na bahati mbaya kwa sababu sio tu ameshindwa kufunga magoli mengi msimu huu, John Bocco amekuwa pia na injuries ambazo zimemweka nje kwa muda mrefu sana. Nataka niamini msimu huu John angekuwa yuko fit na akacheza walau mechi 80 kwa 80%, angecheza kwa 80% mechi za Wekundu wa Msimbazi Simba, labda asingefikisha magoli 15, labda asingefikisha magoli 17, lakini walau angewapa double figures, walau angekuwa na magoli 10 ambayo ame contribute. Kwa hiyo ulikuwa ni muda mrefu sana, zaidi ya siku 290 John Bocco pasipo kufunga bao si hali ya kawaida, and I'm sure hata yeye mwenyewe ilikuwa inamtesa. Wachezaji wa quality ya kwake, kwa bahati mbaya tu ligi inaelekea ukingoni, lakini kama atakuwa yuko fit kwa mechi zilizosalia, bado John Bocco ana uwezo mkubwa wa kuongeza namba ya mabao. Kwa hiyo John ni aina ya wachezaji ambao huwa hawaanguki mara moja. Anaweza akapungua ubora, lakini haulali tu na kuamka ukawa na John Bocco ambaye hafungi goli hata moja. John bado atafunga, labda sio kwa uwezo ule wa jana na juzi, lakini bado kwa uwezo wa leo John Bocco ataendelea kufunga mabao.
Amefunga magoli mawili, moja akifunga kwenye FA na moja akifunga kwenye ligi, lakini timu hiyo ya Ruvu Shooting ni kama anawajulia sana Ruvu Shooting.
Hakuna timu yoyote inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara unless hizi mpya ambazo zimepanda daraja msimu huu ambayo haijawahi kufungwa na John Bocco. Timu nyingine yote Simba wamewahi kufungwa na John Bocco akiwa Azam FC. Yanga wamewahi kufungwa na John Bocco akiwa Azam FC. Wamewahi kufungwa Mtibwa na John Bocco mara nyingi tu. Mbeya City wamewahi kufungwa. Hakuna timu yoyote ukiachilia mbali timu ngeni ambazo zimepanda daraja msimu huu ambayo haijawahi kufungwa na John Bocco. So ukisema kwamba anawajulia Ruvu Shooting, to me big no. John amefunga timu zote zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara ukiachilia mbali hizi mpya ambazo zimepanda daraja msimu huu. Kwa hiyo top players wote duniani huwa wanafunga timu zote. John Bocco kwenye dunia ya kwetu ya Kitanzania ni top striker ambaye ana quality ya kuzifunga timu zote, na of course ameshazifunga timu zote. Na hata hizi mpya ambazo zimepanda daraja, Mbeya Kwanza, Geita Gold, kama wataendelea kubakia kwenye ligi na John akaendelea kubakia kwenye ligi, atawafunga. Ni swala la muda tu.